Lakini tunakubaliana hapa, nadhani katika kipindi cha siku 14 hizi kazi tu tumezimaliza. Kwa hiyo bwana mzee, wewe tengeneza sasa eneo ambalo umeme utafikishiwa. Na TARURA amesema na wakandarasi jirani, kwa hiyo ataanza muda sio mrefu, lakini sisi tutakwenda kuwaandikia barua rasmi TANESCO, TARURA na BAWASA kuwaambia maeneo mawili kule Seloto na hapa. Kwa hiyo sasa kazi kwenu nyinyi watu wa halmashauri, kwa maana ya procedure za kuanza kazi, kama mnamtafuta mkandarasi mnafanyeje, endeleeni kwa speed ili mwezi huu tuanze kazi.
Asante.
Najua hizi kazi za ujenzi zinapendeza wakati kama huu wa jua kali.
Ni kweli.
Kwa hiyo mpaka mvua zinapoanza baadaye tu
Tumeshapiga hatua.
tumesogea sana. Hiyo maana mvua zikianza wakati fulani unaweza kuwa kila kitu unacho, lakini unashindwa kufanya kazi kwa sababu ya hali ya hewa.
Ni kweli.
Lakini otherwise tunaishukuru serikali, shilingi bilioni 4.1 sio hela ndogo, ni hela nyingi.
Ni kweli.
Naambiwa zimetolewa kwa maeneo 7 tu. Ni kweli eh? Maeneo 7 tu kati ya maeneo 26 yote ya Tanzania bara, lakini Manyara tumo. Kwa hiyo ni ishara ya heshima na upendo wa Mheshimiwa Rais. Sasa turudishe mkono sisi kwa kufanya kazi na kumaliza shule.
Sawa sawa.
Sisi sasa hivi tuna experience tulikuwa nayo kule Babati mjini, tumeijenga vizuri na leo wanafunzi wameanza kufika hapo form 5. Kuna hapa tumalize ili mwakani watoto waje wa kiume sasa, si ndio?
Ndio.
Siko sawa sawa?
Sawa.
Naitwa Michael Emelio Mombo, diwani kata ya Mwada. Kimsingi kupitia mradi huu, kwanza tunaishukuru serikali kwa kutuletea mradi huu hapa kwetu. Tunajua ni mradi wa kitaifa, lakini sisi ambao unapofanyikia mradi huu kwetu ni heshima na utasaidia jamii kwa ujumla. Mradi huu utakapokamilika, najua utakuwa na mnyororo mrefu wa thamani, kwa maana shughuli zitakazokuwa zinafanyika moja kwa moja jamii itafaidika nayo. Kwa kimsingi tunashukuru serikali.
Fidelis Laurent Molomba, kijiji cha Ngole. Kwenye mradi huu nashukuru sana, namshukuru Mama Samia kwa kuelekeza hizi nguvu kwa ajili ya mradi huu. Mimi nimefarijika sana kama mwenyekiti wa kijiji na huu mradi nimeupokea sana. Nilikuwa nasikilizia kwa wenzetu hela za Mama Samia zinafanya kazi, na mimi nikawa naomba maombi yangu, kwa nini siniangukie na mimi siku moja? Sabati nzuri, mkurugenzi akaniuliza kwa njia ya simu, kwako vipi, hauna eneo?
Mzee.
Nikamwambia eneo ninalo na linaweza likatosha kwa ajili ya nini, ya ujenzi wa shule, maana aliniuliza eneo angalau lianzie ekari 20 na kuendelea.
Naam, upatikanaji wa eneo kwa kifupi tuambie.
Upatikanaji wa eneo hili, eneo tumenunua kwa pesa za kijiji, na hili eneo tulinunua kwa mwananchi, na eneo hili lilikuwa linauzwa kwa gharama ya shilingi milioni 50. Kwa hiyo sisi hatukuona kama kuna ubaya kununua maeneo ya huduma, kwa hiyo tukalinunua na likaendelea kutumika kwa matumizi ya kuwakodishia wananchi kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Ah, okay. Shule inakuja na kuna michango ambayo itatakiwa itoke kwenye kijiji. Mmejipangaje mwenyekiti kwa hili?
Sisi kwa hili hatuna shida, hata kama kutakuwa kuna michango ya kusapoti, sisi hatuna shida, tutatoa michango na ushirikiano wa kila aina utakuwepo.